Mzigo unaanza, tunakutana na hao wanafunzi wawili, wa kike anaitwa Chidera na wa kiume anaitwa Benjamin. Yaani hawa ni wanafunzi watundu kinomo, naambiwa ni muda wa kuelekea shuleni sasa, lakini wao wako busy kabisa, wanapigana picha. Wakiwa busy na mambo yao, mara ghafla kuna gari inapita hapa, na kisha mwenye gari anarudisha gari nyuma kidogo, anawatazama kisha anawauliza swali, nyie watoto wa Mungu mnafanya kitu gani hapa? Kwani hamuelekei shuleni? Unamjua huyu jamaa? Simjui. Benjamin akamgeukia mwenye gari akimwambia, ase we jamaa, sisi hatukujui kabisa wewe, unatupata eh? Sisi hatukujui kabisa yani. Kwa hiyo ni bora ukawasha gari yako ukaondoka hapa. Basi Benjamin akajikuta akitoa mikwala ya kutosha yani. Kwanza haimuhusu chochote kama watakwenda shuleni au vipi. Ikabidi mwamba aulizie direction ya kuelekea shule ya GSS, maana ndo alikuwa anaelekea katika hiyo shule. Hawa washikaji wakamjibu kwa nyodo kinoma na kisha wakaendelea na mambo yao. Ni muda wa masomo shuleni, tunakutana na huyu binti jina lake ni Messi. Ni kwa muda mrefu sasa amekuwa akimtongoza Benjamin, lakini mwamba anamchomolea nje nje. Ila siku ya leo amempa wazo kubwa sana, akimwambia anaweza akawa side chick wake, akimaanisha mchepuko, maana mshikaji anasema hawezi kumwacha Chidera kabisa yani. Binti akakataa kabisa kwa mchepuko. Mwamba akamwambia kama hutaki basi, akaondoka na kumwacha pale. Sasa huku pale darasani, Madam Akpan yuko anamtambulisha mwalimu mwingine hapa. Ni yule yule mshikaji tulimuona barabarani akiwauliza Benjamin pamoja na mpenzi wake kuhusu shule ya GSS. Hapa wanafunzi wanampigia makofi kasoro Benjamin pamoja na Chidera. Madam anamtambulisha akisema huyu ni mchungaji Damian na kwa sasa atakuwa ndo mkuu wa hii shule yetu hapa. Benjamin na Chidera wakawa wanashindwa hata kumtazama usoni, wakiogopa kwamba pengine atawajua na kuwaumbua pale. Ikafika zamu ya mchungaji Damian kujielezea pale, akatoa misimamo yake ya kutosha unaambiwa. Kisha akasema amepata taarifa kwamba kuna baadhi ya wanafunzi katika hii shule ni watukutu sana. Basi wanafunzi wote wakalipinga hili swala, japokuwa huu ulikuwa ni ukweli wao kabisa. Mchungaji Damian akawaambia kwamba anachokitaka ni heshima na adabu, na hiyo ilikuwa ndo misimamo yake. Basi baada ya masomo wanafunzi wakawa wanamsifia pale, japo wengine ni wajinga kiasi kwamba wamekwisha kuanza kumpenda kimapenzi unaambiwa. Huyu hapa binti anaitwa Maka, ni mmojawapo wanafunzi wanaofaulu vizuri sana katika shule ya GSS. Yeye baada ya kufika nyumbani anamsifia sana mkuu wa shule kwa mama yake, japokuwa mama yake anasema kwamba mkuu wa shule alipita alikuwa ni mzuri sana, tena alikuwa ni mkarimu, maana mara zote mshikaji alikuwa ni mpole kinoma na alikuwa akiwatunza wanafunzi kama baba yao mzazi. Amaka akazidi kumtetea mkuu wa shule mpya alikuja akisema ni kijana mdogo tena ni mtu wa Mungu kabisa. Kiukweli mama yake na Amaka alikuwa anapenda sana kusikia taarifa kama hizi, maana moyo wake unakuwa na amani akihisi kwamba mtoto wake atakuwa katika sehemu salama. Basi unaambiwa Amaka amekuwa akisoma kwa juhudi sana ili aweze kumsaidia mama yake na kumtoa katika umaskini. Okay, sawa. Ni siku inayofuata pande za shuleni. Hapa tunamuona Messi na Benjamin wakitaka kufanya yao. Inavyoonekana Messi amekubali kabisa kuwa mchepuko huyu mshikaji, maana ndo kama unavyoona nyuma darasa wanataka kupeana mapenzi, lakini kitambo sana Chidera alikuwa amekwisha kufika na kuwazuia pale, na moja kwa moja bibie akaanza kumfokea Messi akimwambia hichi ndio kilichokuleta shuleni, kwa hiyo mlikuwa mnataka kufanya eh? Hapana. Benjamin akakataa pale, akaanza kujitetea pale akimtaka Messi aseme ukweli. Bibie akaishika suruali yake ili kuweza kuhakikisha, na moja kwa moja Chidera akamvaa Messi, akawa anamtaka amwache mwanaume wake pale. Ugomvi ukiwa unaendelea, mara ghafla mkuu wa shule akafika pale, akawauliza ni kitu gani ambacho kinaendelea kati yao. Watoto wa Mungu, mnafanya nini nje hapa kati kuna vipindi vinaendelea darasani? Hawa mabinti wawili wakasema kwamba walikuwa wanajisaidia hapa. Mkuu akauliza vipi, mbona na huyu mshikaji yuko uchi? Ikabidi Benjamin ajitetee akisema alikuwa hapa kwa ajili ya kujisaidia pia. Mkuu wa shule akashindwa kuelewa imekuwaje, mwamba amekuja kujisaidia mbele ya watoto wa kike. Basi unaambiwa Chidera akajitetea akisema hawajafanya kitu, na mkuu wa shule akawataka haraka sana waweze kurejea darasani. Basi haraka sana wakafanya kama vile ambavyo wameagizwa. Lakini baada ya masomo ugomvi ulikuwa haujaisha kabisa. Bado Chidera anamfuata Messi akimtaka aweze kuachana na mpenzi wake, lakini Messi anamuonya akimtaka aweze kuondoka kwa sababu atamfanya kitu kibaya unaambiwa. Binti hakujua kwamba anacheza na moto, kwani hapo hapo Chidera akaweka begi lake chini na kisha akaanza kumdunda pale. Lakini anapofika nyumbani taarifa zimefika kwa anko wake. Binti anajitetea akisema alikuwa anampiga kwa sababu alikuwa anataka kumfanya kuwa mnyonge darasani. Basi mjomba wake akawa anamsakama akitaka kumpasua unaambiwa. Haya bwana, siku inayofuata mkuu wa shule anafika ofisini kwake anakuta zawadi na kimemo. Basi unaambiwa kuna mwanafunzi kamtumia barua ya mapenzi akisema anamtaka kimapenzi. Mwanafunzi huyo ameandika hawezi kuishi bila yeye, yaani toka siku ya kwanza alipomuona moyo wake unadunda tu, aache kumfikiria usiku na mchana. Mwamba akachoka unaambiwa, maana ndo kwanza ni mgeni katika hii shule, hajafikisha hata mwezi, akatima mpaka darasani huku akawachimba mkwara unaambiwa, akitaka kujua ni mwanafunzi gani aliandika ile barua. Basi wote wakawa wamejikausha pale, japokuwa Chidera alikuwa anajua nani ambaye atakuwa amefanya hilo tukio. Mkuu wa shule akamsimamisha James ambaye ni kiongozi wa darasa, akimtaka kabla ya muda wa kwenda nyumbani basi awe amempata mwanafunzi ambaye amekiuka maadili na nidhamu ya shule. Basi bwana, unaambiwa wanafunzi wote wakaanza kulaumiana pale, ila moja kwa moja Chidela alikuwa anajua kabisa kwamba Messi ndiye aliandika hiyo barua. Okay, si ni moja kwa moja inatupeleka muda wa mapumziko. Chidela na Benjamin walikuwa wamepumzika pale. Mara baada ya kumuona mkuu wa shule, Benjamin akakimbia, maana alijua kwamba kama akimwona atakumbuka siku ambayo aliweza kumjibu vibaya. Na ni kweli kabisa, baada ya mkuu wa shule kufika hapa alimtambua huyu binti. Mwamba akatoa onyo kali sana kwa Chidela, mwishowe akamtaka muda wa kurejea nyumbani yeye aweze kufika ofisini kwake. Mazungumzo ya muhimu kinoma, asikose hata kidogo. Kweli bwana, baada ya masomo binti akafika ofisini kwa mkuu wa shule, akamtaka aliweke begi lake chini. Binti akafanya kama alivyoagizwa, kisha Mwamba akamtaka aweze kugeuka. Chidela akafanya kama vile ambavyo mkuu wa shule amemwambia. Mara ghafla Mwamba akaanza kumshikashika pale, na moja kwa moja akaanza kumtobotoboa kwa kalamu zake. Binti akajisikia kutekenywa, akamuelezea mkuu wa shule kile ambacho anajisikia. Mwamba akamuuliza, kwani ni mara ya kwanza kufanyia kitu ambacho nakufanyia hapa eh? Binti akasema hapana, lakini hakutegemea kwamba yeye ndo angeweza kumfanyia kitu ambacho anamfanyia sasa. Mkuu wa shule akasema yeye ni mtu wa Mungu kabisa, hatakiwi kuwa na hofu naye hata kidogo. Na pia akajisifia akisema yeye sio kama wachungaji wengine waliopo huku mtaani, yeye ni mtu mkubwa sana, ana imani kubwa sana na Mungu, na pia ni tajiri, ana pesa nyingi sana. Basi unaambiwa mkuu wa shule akaanza kumdanganya Chidela pale, akimwambia atabadilisha maisha yake kabisa. Haya ndo mambo yake. Moja kwa moja Chidela akagundua kwamba Mwamba anamtaka aweze kuwa mpenzi wake. Binti hakukataa, akakubali kabisa. Na baada ya muda wakawa wamemaliza kabisa kufanya mapenzi. Mwamba akamtaka bidada asiweze kuelezea chochote kwa mtu yoyote yule, na kisha akampatia fedha nyingi kinoma. Na hapo sasa ndipo Mwamba alipoweza kuuteka moyo wa Chidela moja kwa moja, maana binti hakutegemea kwamba mshikaji angekuwa anampatia pesa kila baada ya kufanya tendo. Na hapo sasa baada ya kupokea pesa kutoka kwa mkuu wa shule, haoni tena faida ya kuendelea kudeti na Benjamin, hivyo ana mpango wa kumwacha kabisa, maana huku kwa mkuu wa shule anapata kila anachokitaka. Haya bwana, siku inayofuata Messi akaingia ofisini kwa mkuu wa shule. Binti kaingia kwa kujiamini kinoma, hapo ipo anataka mapenzi kwa mkuu wa shule. Mr. Damian akawa haamini kile ambacho anakiona kwa macho yake, akawa anabaki anafoka tu, lakini bibie alikuwa pepesi macho hata kidogo. Moja kwa moja alikuwa akimwelekea mshikaji, akawa ameanza kumpapasa papasa pale, japokuwa Damian alionyesha kukataa kabisa, huku akisema alikuwa anajua kabisa yeye ndo aliandika ile barua. Bado Messi hakusita, unaambiwa, akawa anaendelea kumpapasa mkuu wa shule pale. Mwishowe bibie akafungua vifungo vya shati lake na moja kwa moja Damian akawa ameingia kabisa katika mtego wa Messi akitaka mapenzi na yeye. Sawa bwana, ni siku nyingine tena Benjamin alikuwa akivuta sigara. Madam Akpan akawa ameona ile tukio akaanza kulia pale. Yaani unaambiwa alikuwa amini macho yake, na moja kwa moja akamwita Benjamin pamoja na wenzake wote. Yani Madam alikuwa amekasirika kinoma, na moja kwa moja akawataka wakae katika foleni. Lengo kuu ilikuwa ni kuwapeleka mpaka kwa mkuu wa shule wakaweze kuelezea ni kwa nini walikuwa wanavuta sigara. Haya bwana, kwata ikaanza pale moja kwa moja kuelekea mpaka kwa mkuu wa shule. Baada ya kufikishwa huko walipewa adhabu, na moja kwa moja adhabu ilikuwa ni kufyeka. Lakini bibie Chidela hakutaka kabisa kufyeka. Wamba akawa anamfokea kinoma, hadi mpenzi wake akawa anamwomba afyeke, maana ikitokea Madam Akpan akapita hapa basi watapewa adhabu nyingine tofauti. Bibi akasema yeye ni mrembo kinoma, hawezi kufanya kazi za kipuuzi kama hizi. Yaani unaambiwa alikataa katu katu, akisema kwamba hafanyi chochote ambacho wanakifanya wao. Na moja kwa moja basi bibi akaondoka zake, akiwaacha washikaji wakiwa wanaendelea kuteseka pale. Baada ya muda tunamwona Madam Akpan yuko darasani anamtafuta bibie. Basi wanafunzi wakamwambia kwamba hayupo kabisa darasani. Bibi akasema muda atakaorudi basi mwambieni aje kuniona ofisini kwangu. Madam alikuwa amekasirika kinoma. Kumbe kwa wakati huu bibi alikuwa kwa mkuu wa shule. Hapa mkuu wa shule anamwambia alichokifanya ni makosa, lakini bibi anasema hawezi kufanya kabisa adhabu aliyopewa, na kwa sababu ana mahusiano ya kimapenzi na mkuu wa shule basi akafanikiwa kuweza kumteka kabisa. Basi mwisho naambiwa mkuu wa shule akamtaka aweze kurudi nyumbani, yaani yeye akapumzike, kwani ataweza kuzungumza na Madam Akpan. Atamuelezea kwamba bibi alikuwa anaumwa kabisa, hivyo amempatia ruhusa ya kwenda nyumbani. Basi Chidela akajikuta na tabasamu pale, akafurahi kinoma, na hutaamini wakaanza kukichafua pale. Turejee mpaka nyumbani kwa kina Amaka. Hapa ni baada ya bibi kurudi nyumbani, mama yake amefurahi kinoma, na hii ni baada ya kumwona mwanae anasoma kwa bidii. Mama anaona kwamba hapotezi ada yake, na bibi anamwahidi atasoma kwa bidii kwa ajili ya kuweza kumtunza mama yake. Basi siku inayofuata asubuhi na mapema, bibi alikuwa anaelekea shuleni, lakini mkuu wa shule akamsimamisha, akamwomba bibie kama inawezekana ampatie lift na kumpeleka mpaka shuleni. Na baada basi ya kufika shuleni, ukaribu ukawa ni mkubwa sana kati ya mwalimu mkuu na Amaka. Maskini ya Mungu, Amaka akawa huru kabisa, amejiachia akijua kwamba huyu ni mkuu wake wa shule, bila ya kujua huyu ni nyoka, anaweza kumgonga muda wowote ule. Basi binti akajikuta na kunywa juisi ambayo mkuu wa shule alikuwa amempatia, unaambiwa. Mwisho akauliza kama James ni mpenzi wake. Bibie akasema sio mpenzi wake kabisa, yani akasema ni rafiki yake tu wa kawaida, yani huwa wanasoma kwa pamoja. Hata hivyo anaongezea akisema kwamba hajawahi kuwa na mpenzi kwenye maisha yake, yani hapo alipo ni bikira kabisa. Mkuu wa shule akawa amefurahia kinoma baada ya kusikia maneno ambayo bibi anayasema.
Mwishowe mkuu wa shule akasema hajawahi kuona uchi wa mwanamke yote katika hii dunia. Bibi akajikuta anashangaa tu, Mwamba akawa anajitupia sifa za kutosha unaambiwa. Kisha Mwamba akawa anamsisitiza bibie aweze kumalizia kinywaji chake. Maskini ya Mungu, baada ya muda Amaka akaanza kujisikia vibaya na mwishowe akadondoka na kuzimia. Mwamba akamfanyia ubaya pale, na baada ya muda akaonekana kuchanganyikiwa kwa sababu binti ya mke unaambiwa yameshapita masaa ya kutosha, na hii ilikuwa ni baada ya kuweza kumtoa bikira yake. Basi baada ya bibi kuamka, Mwamba akawa anamwomba msamaha sana baada ya kuweza kumvunjia usichana wake. Wakati huo Amaka alikuwa akilia kinoma unaambiwa. Mwamba akamwambia binti kwamba anajisikia vibaya pia, kwani hata yeye amepoteza bikira yake. Akamdanganya akisema atakuja kumwoa, kwa hiyo yeye ni mume wake mtarajiwa. Inauma sana. Sasa mida mchana, Messi alikuwa huku porini akimwandaa Benjamin tayari kwa ajili ya kufanya mapenzi. Baada ya kutoka, mara ghafla wanakutana na mkuu wa shule. Mwamba akawafukia kinoma akiwauliza walikuwa wanafanya nini huko. Washikaji wakakosa majibu, ikabidi awafukuze waelekee darasani. Mkuu wa shule akambakiza Messi na hapa akawa anamwambia kwamba atadili naye, yaani hatamwacha kabisa, atamfanyia kitu kibaya unaambiwa. Mida ya baadaye Messi akamfuata mkuu wa shule akimwomba msamaha unaambiwa, maana huyu sasa alikuwa ni mpenzi wake, lakini Mwamba akamkataa katu katu na kisha akamfukuza unaambiwa. Azikupita siku nyingi tunamwona Amaka akiwa anatapika, na hii inaonyesha dhahiri shairi kwamba bibie yuko na ujauzito na sio mtu mwingine zaidi ya mkuu wa shule. Mida ya baadaye bibie akakutana na mkuu wa shule akamwelezea kwamba amekuwa akitapika mara kwa mara, anahisi pengine atakuwa na ujauzito. Ikabidi waweze kufanya vipimo, na baada ya vipimo mkuu wa shule anamwambia Amaka kwamba anao ujauzito na kitu cha kufanya kwa sasa ni kuweza kuondoa kwa sababu haiko tayari kuweza kupoteza heshima yake. Bibi akaonekana kushangaa kinoma, hakuwa tayari kabisa kwa hichi kitu. Mwamba akamwambia ndio alimwambia kuwa atamuoa, lakini sio kumbebea mimba kwa sasa. Bibi akamjibu kwamba hataweza kupoteza maisha yake eti kwa sababu ya kutoa tu ujauzito, hata utoa kabisa unaambiwa. Anamtaka mkuu wa shule afike nyumbani kuweza kukutana na mama yake, au la sivyo basi kitamkuta kitu kikubwa kinoma. Kisha kaondoka zake. Maisha ya Amaka yakabadilika kabisa unaambiwa. Akawa muda wa darasani anasinzia tu, ilikuwa si kawaida yake. Lakini baada ya kupata ujauzito, bibi amejikuta akichoka sana muda mwingi. Madam Akpan amejikuta akishangaa sana, kwani mwanafunzi bora darasani anabadilika kuwa ovyo kinoma. Basi hata akiwa nyumbani wakati kujisomea, bibi anajikuta akilala tu, anachoka vya kutosha unaambiwa. Basi mama yake anamshauri kumpeleka hospitali ili aweze kupata matibabu, lakini bibi anamwambia kwamba amekwisha kunywa dawa, hivyo asubirie tu kwa sasa, atakuwa sawa siku sio nyingi. Basi bwana, siku inayofuata bibi akamfuata mkuu wa shule akimwambia kwamba haogopi kitu, atawaambia wanafunzi wengine kile ambacho kimetokea. Mwamba akazidi kukaza shingo pale akiwa anasisitiza mimba iweze kutolewa, lakini bibie akamwambia kwamba siku inayofuata atawaambia wanafunzi wengine wote kwamba anao ujauzito wa mkuu wa shule, na hata hivyo atamwambia mama yake na hatojali kama atamchukia au vipi. Basi bwana, unaambia mkuu wa shule akashuka pale akaanza kujichekesha kwa bidada, akamwahidi kuwa atafika kwa mama yake, atazungumza naye na yeye atakuwa mume wake hapo baadaye. Kweli bwana, mkuu wa shule akafanikiwa kabisa kuweza kumdanganya bidada, na moja kwa moja akamwambia nao njia nyingine ya kuweza kusaidia ili kuondoa ujauzito. Bibi akakubali tu, hakujua ni njia gani. Mida baadaye tunamuona akiwa katika hali ngumu kinoma. Binti alikuwa anaugulia maumivu kinoma. Maskini ya Mungu Amaka akaweza kuingia ndani, akajikuta anadondoka nje ya nyumba yao. Mama yake anafika na kumkuta binti akiwa katika hali mbaya kinoma, anajikuta akilia kwa uchungu. Maskini ya Mungu, siku inayofuata shule inapata taarifa kwamba Amaka ameaga dunia. Basi wanafunzi wote waliokuwa wanampenda au wasiompenda walijikuta wakilia, kwa maana imekuwa ni ghafla sana, bibi ameondoka bila ya kutarajia. Madam Akpan anapopata taarifa hizi anaonekana kutokuamini hata kidogo, mpaka pale ambapo James, kiongozi wa darasa, anapompatia taarifa hizi na kumuuliza ni kweli kabisa. Bibie akajikuta akilia kwa uchungu kinoma. Basi moja kwa moja akafikisha taarifa zile mpaka kwa mkuu wa shule akimwambia Amaka amefariki. Pia anamwelekeza kwamba taarifa zinasema kwamba aliweza kutoa ujauzito. Basi Mr. Damian anajikuta akishtuka sana kiasi kwamba hawezi kabisa kujua kwamba yeye ndo alisababisha kifo cha Amaka. Baada ya mazishi kufanyika, mamake Amaka hataki kuondoka kwenye kaburi la mtoto wake, bado moyo wake unamuuma sana. Huku upande wa pili Mr. Damian akiwa anafundisha, anamuona Amaka anashtuka kinoma na moja kwa moja anakimbia. Wanafunzi wanajikuta katika hali ya taharuki, anakimbilia kwenye gari lake na huku pia anamkuta Amaka. Ikafika wakati akawa hana pa kukimbilia tena, hata akiwa ofisini Amaka anamtokea akimwambia yeye ni wake, ni wake milele, yaani hakuna kitu ambacho kinaweza kuwatenganisha milele. Mwamba anajikuta akikimbia mzee. Basi bwana, taharuki inahamia katika hii shule, kwani Mr. Damian muda wote anaonekana katika hali ya kuchanganyikiwa. Anapouliza na Madam Akpan anasingizia kwamba tumbo lake linamwendesha, kwa hiyo muda wote amejikuta akipata shida sana, hivyo anataka kwenda uani.
Akiwa anaongea na madam, mara ghafla Amaka amekwisha kutokea. Anapogeuka na kumuona, anajikuta akikimbia. Yaani shule nzima inashindwa kumuelewa mkuu wa shule amekuwaje kwani. Basi hapa ni siku nyingine, mkuu wa shule ametoka kwa mganga, hapa amepewa tunguli nyingi kinoma, lakini akiwa barabarani gari lake linapata tilafu na mara ghafla Amaka anamtokea. Basi mwamba kwa uoga anajikuta akikimbia, lakini baadaye bibi anamtokea akiwa na tunguli zake, na hapa anamtaka aende shuleni awakusanye wanafunzi wote pamoja na mamake mzazi awaambie ukweli. Mwamba anatakiwa kusema ukweli kwamba alimtia mimba Amaka na mwishowe akaweza kumuua kabisa. Na kwa uoga Mwamba akakubali na kuondoka, lakini baadaye tunamuona Mwamba amekuwa chizi kabisa, hatujui sababu ni nini, lakini kutokana na kile ambacho amekifanya akili zake zimemruka. Hapa amejikuta akiwa shuleni yuko na kisinglendi, na huku wanafunzi wote wakimshangaa kwa kile ambacho anakifanya. Huku nyumbani kwa kina Chidera, binti amekutwa na ujauzito, na hapa mko wake anamtaka mtaje mtu aliyempatia ujauzito, na moja kwa moja anampeleka mpaka shuleni ambako huku kuna hali mbaya. Kila mmoja anamshangaa mkuu wa shule ambaye anasema ukweli kwamba alimuua Amaka, na hii ni baada ya kumtia mimba, na lengo lake lilikuwa ni kuweza kuutoa ujauzito ule. Kwa hiyo wanafunzi wote pamoja na Madam Akpan wanajikuta katika hali mbaya. Muda huo Chidera anafika na anko wake, na hapo moja kwa moja ananyosha kidole kwa principal akimaanisha kwamba yeye ndiye alimtia ujauzito. Wanafunzi wote wanajikuta katika taharuki. Basi moja kwa moja wakawa wanamkimbiza pale. Sasa ni siku kadhaa baadaye, baada ya tukio kutokea, Madam Akpan anafika nyumbani kwa mamake na Amaka. Wanashuhudia kweli kwamba mkuu wa shule ndiye alimfanyia ubaya Amaka, na kwa jinsi ambavyo mama yake na Amaka alisikia sifa nzuri kutoka kwa mkuu wa shule, ilikuwa ni ngumu sana kwake kuamini kwamba Mwamba ndiye aliweza kuondoa maisha ya mtoto wake. Mwishowe akamlaani akisema hatosahau kabisa kile ambacho amekifanya, atabakia kuwa chizi katika maisha yake yote. Kweli bwana, siku chache baadaye tunamuona Mwamba akiwa mtaani, yaani kutoka kuwa mkuu wa shule mpaka kuwa chizi. Hii inauma na kushangaza kinoma. Kumbe si kila mtu unayemwona mwema ni mwema kabisa, wengine ni waovu, ila tu wanaficha makucha yao. Mpaka hapa ina uhakika mkubwa kwamba umekwisha kuelewa kitu kikubwa, umejifunza mengi. Kama uko Arusha na unapenda picha za ukutani zenye rangi na mvuto wa kuvutia, utazipata kwetu kwa free delivery kwa namba ya simu 06 20 32 18 91. Mchoraji wetu anachora mpaka picha za ukutani. Kwa maelezo zaidi piga namba za simu tajwa. Na hapa tunakuwa tumefika mwisho wa story ambayo tulianza tokea mwanzoni. Mimi kwa majina naitwa Chris mwana wa W, The Real Chris. Ujumbe wangu kwako ni kwamba nakupenda sana, hata kama hakuna anayekupenda katika hii dunia. Hivyo usikate tamaa, endelea kuishi katika uso wa dunia, endelea kupambana. Ipo siku yako, Mungu atakuinua na kukufikisha mbali. Kama unaamini, sema amina. Tukutane siku nyingine. Bye.